Visunzi vya kuja mara moja, kuna visunzi vya kujirudia, kuna visunzi ambavyo vya dumu kiasi cha sekunde 30 haitimii dakika, kuna visunzi vya madakika machache mpaka masaa machache, kuna visunzi vya mpaka masiku kadhaa mtu endelea.
Naam. Mm. Mm. Kwisha. Ukijituliza kidogo kimeondoka. Kisunzi.
Kuna visunzi ambapo mtaombea mimi niko sawa, lakini kiswali nikirukuu tu nasikia kisunzi, ni positional hizo.
Naanza kama chatibuka hivi. Mm.
Umeona sio? Sasa zote zasababishwa na vitu tofauti na hizo zagawanyika sasa katika magonjwa. Sasa magonjwa kuna ya central na peripheral.
Okay.
Unaona sio? Central sana sana huwa ni mtu wa stroke anaweza akapata matatizo ya kisunzi.
Mm. Okay.
Unaona, mtu wa matatizo ya migraine unapata matatizo pia ya vestibular migraine ya kisunzi pia unaweza pata.
Mm. Okay.
Kuna degenerative nerve disease zile neurological diseases pia multiple sclerosis na vitu vingine pia zasababisha mambo kama hayo.
Mm. Mm.
Lakini sana sana hizo zaja kwa njia ya kuonyesha kuna kisunzi na signs ambazo zaonyesha matatizo ni kwenye nerves na kwenye ubongo.
Okay. Mm.
Unafahamu? Lakini ukija kwenye matatizo sasa ya sikio lenyewe ndio utapata kuna otological symptoms, malalamishi ambayo yameambatana na matatizo ya sikio.
Mm. Masikio. Okay.
Naam. Na maradhi ambayo ni very more prevalent, yani ambayo yameonekana kwamba yasababisha zaidi hizi imbalances kutoka na sikio ni moja inaitwa BPPV, benign paroxysmal position vertigo.
Mm. Mhm.
Unaona sio?
Mhm.
Hiyo ndio very common yani.
Okay.
Na ni kitu ambacho waweza kukirekebisha kwa kupitia mazoezi sana sana, na ni kitu manageable yani.
Ngoja kidogo.
Unaona sio?
Labda tumpotezana.
Naam.
Uzoezi wamaanisha? Kwa mfano mimi niwe nasikia.
Mazoezi kuna positions fulani utafanya.
Mhm. Okay.
Daktari atachukua kichwa, atakugeuza upande mmoja, atakulaza chini.
Oh.
Unaona sio? Atakipindua zaidi kwenye edge of your bench, atakugeuza tena kwa sababu kuna kitu yajaribu kukirudisha mahala pake. You reposition kitu cha otolith ambayo imetoka kwenye sana sana posterior semicircular canal.
Ni kama kitu kimetoka. Mm.
Kuna kiji otolith kimeingia kwenye utricle.
Okay.
Unaona sio? Ambayo ni katika sehemu zingine ambazo ni pale pale kwenye sikio, lakini si mahala pake.
Mm. Ah, kimetoka kidogo.
Wajaribu kurudisha kile kirudi mahala pake.
Mm.
Hiyo hayo ndo mazoezi.
Kwa hivyo.
Kisha kuna mazoezi mengine kama ni kisunzi zaidi tutalemea upande wa sikio.
Mm.
Kuna mazoezi mengine ambayo yaambatana na vitu vingine sasa.
Mm.
Na sana sana compensate.
Mhm.
Kama upande mmoja wa compensate.
Okay.
Naam. Mwenyezi Mungu kuna maumbile fulani ameweka kila mwanadamu.
Mm.
Zile semicircular canal ziko na angulation fulani na vector fulani ya movements ambapo kile kichwa kikigeuka, hii ya huku waweza kusaidia upande huu, hii ya huku waweza kusaidia upande huu.
Mm. Oh.
Unaona sio?
Okay.
Naam. Na sana sana ukifanya test utajua ni upande gani ndio.
Ndio na shida.
Ukifanya ule ukimkagua vizuri mgonjwa kwa makini waweza kujua ni upande gani.
Ah. Mm.